Kila miaka inavyozidi kusonga ndivyo ajira kwa vijana inakuwa kama kitendawili, na wengi kuhangaika wasiwe na namna ya kujitafutia riziki, si pwani hata bara, na kulazimika kufanya mambo ambayo kwa jamii ni aibu. Windo lao ni ngozi nyeupe. Kwenye makala yetu ya Kiza cha Starehe tunamulika eneo la Ukunda kusini mwa pwani, eneo ambalo husifika kwa kuwa na mandhari nzuri kwa watalii, na ndipo hapa wazungu huwa windo na pato lao. Kutana na Janet aliyetoroka vita vya SLDF eneo la Mlima Elgon na kuja hapa pwani kusaka ajira.
Siku moja nikakuja kwa gate yake, alikuwa manager owner wa Simba Apartments. Nikauliza, nikasema naweza kupata kazi yoyote? Akaniuliza kazi ipi? Nikasema kazi yoyote, so long as kazi bora nipate mapato in the moment, kwa sababu nangojea mafanikio yangu kutoka shuleni. Akaniambia sawa, kuna nafasi lakini ungojee.
Na ajira yenyewe ikazua mambo mengine, na sasa amekwamilia kwa mzee huyu mwenye umri wa miaka 75.
Kusema tu alinipenda the way I am, akaniintroduce kwa watu of which watu nao hawataki, wazungu wenye wako elder na wabibi zao nao hawataki mimi nikuwe na mzee because they think me na take advantage kwa old men, nitafundisha wasichana wadogo bad manners, maybe gold digger or something like that.
Kutia pondo maisha yake, akamzalia mwana, na sasa Johan ameingia mtegoni asiweze kufurukuta.
Yeah, she's a good friend. A good friend. We are not married. I don't want to marry. I have no luck when I marry. So I decided not to marry. We have our daughter. I'm very happy that I have this child once more. She's very intelligent and makes me very happy.
Akakuwa mzee wangu. I loved him. He was a very good man. He's a very good man. Fantastic. He don't force nothing. He's just something special. That one even God knows.
Lakini kutokana na umri, kilichosalia ni mazoea pekee.
Tangu nizae mtoto wangu, mtoto anaenda miaka 4, atafikisha 5 maybe mwaka huu, something like that. Lakini tulikaa chini nikamwongelesha, nikamwambia the way nampenda really down deep, siwezi kufanya naye mambo kama ya mapenzi tena, miaka yake haiwezi ruhusu kwetu.
Na kwa kuwa lisilo na budi hutendwa, sasa Johan amemruhusu kuleta mwanamume mwingine kwa nyumba yake.
Fummel doch nicht an mir rum, ich kann das selber machen.
Nikamwambia huyu mtu ndio mimi nilikuwa nafikiria kama anaweza kuwa bwanangu, hata kama wewe upo, hatukuachi kando, wewe ndio nimeleta hapa kila kitu. Nikamwelezea how aka understand. Huyu ni very understanding, sijaona mtu kama understanding kama huyu. Akampenda huyu askari kabisa, akakuwa kama mtoto wake. Akitoka kazini anamhug. Askari akaanza kuishi na sisi hapa. Akifanya nini, akiwa mgonjwa yeye ndiye anampeleka hospitali, kila kitu akaanza kutekea. Lakini ubaya ule askari ana bibi na watoto, so of which mimi siwezi kuwa married naye, haiwezekani.
If it's her wish, I want that she is happy. Yeah? And why not?
Kinachoshangaza ni mbali na mtoto kuwaleta pamoja huku kukiwa hakuna mapenzi baina yao. Unajiuliza, je, kuna faida gani?
Fanawe tuko sawa, inafika. Mimi ndio nataka pesa nyingi, lakini si tuko sawa, hatu survive, tuko sawa. Pesa inatosha kabisa mpaka ipite, lakini mimi nina watu wangu nyumbani mpaka nitoe pesa niwapatie or something, lakini pesa inatosha completely.
Lakini kwa upande mwingine kuna wengine wanajuta, kwani kufaidi kwao ni mahakama kuamua.
Mimi niko kwa bar na yeye yuko kama mgeni amekuja, basi akanipenda.
Kutana na jamaa huyu kutoka mkoa wa Magharibi anayesimamia jumba hili la kifahari huko Diani. Aliachwa na mkewe wa kizungu. Mkewe nyumbani mkoa wa Magharibi anajua mzungu huyo ni rafiki tu,
Surely hii haikuwa kama namdanganya, ilikuwa kama ni maelezano tu kwamba nina rafiki, lakini ikawa mwishowe inakuja kuwa kama kudanganyana, lakini haikuwa nikianza naona kama ni kumdanganya. Lakini it took some time, almost 2 years.
lakini mzungu wake alipata mwerevu akamwerevusha, na sasa amesema katu hatotoka kwa nyumba hii licha ya kwamba yuko maili mbali na mkewe wa kizungu.
Ikiwa yeye atakuwa anataka tuachane ama imefika mahali ambapo wengine wamemweka fitina mpaka akawa amefikia kile kiwango cha kusema ni tuachane, sasa si ataona labda hakunipata nikiwa hii level, Sasa akitaka kutoka na tumeachana, sasa si itakuwa ni mpaka tuachane official, na tukiachana official kama mmepitia marriage, si mpaka mjue mtagawanya ile property mnayo.
Ndio maisha ya baadhi ya vijana siku hizi waliokosa ajira. Kwa msichana Janet anasema hakuna mapenzi baina yake na Johan, lakini wanaishi pamoja. Sababu kuu anaifahamu mwenyewe. Na jamaa huyu amekwamia mali ambayo hakuitolea jasho, lakini ndiyo tumaini lake la kujikwamua katika lindi la umaskini. Je, haya ndiyo mapenzi ya siku hizi au ni utovu wa maadili? Ama ni mgeni njoo mwenyeji apone? Yamkini kiza cha starehe kimetanda. Lulu Hassan, KTN Leo.